Uhali gani mtazamaji wa Ga Power TV, ni siku nyingine tena tunakutana katika TV yako pendwa ya Ga Power TV, lengo kubwa likiwa ni kupeana taarifa za mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika ulimwengu unaotuzunguka. Moja kwa moja mpaka 255 nchini Tanzania, huko nakutana na mwanamuziki wa kizazi kipya, ujamani mashuhuri sana kutokea nchini Tanzania, ambaye jina lake halisi anaitwa Mbwana Yusufu Kirungi. Jina lake la usanii au jina lake la kazi anatambulika kama Mbosso Khan. Bwana Mbosso Khan ametamba sana na vibao mbalimbali, lakini nyimbo yake ambayo imekuwa ikisikilizwa sana mpaka hivi sasa ni nyimbo inapendwa na watu wengi, inatambulika kwa jina la Moyo. Bwana, najua utajiuliza sana kwa nini Moyo, lakini Mbosso amefunguka mazito kuhusiana na kwa nini Moyo, kwa nini aliamua kuimba kibao hicho. Lakini nitakuletea moja ya interview ambayo aliweza kufanya na shirika la utangazaji BBC, ni British Broadcasting Corporation hii, lakini ilikuwa ni BBC Swahili, na moja ya watangazaji wa BBC ambaye anatambulika kwa jina la Saida Swaleh. Mbosso aliweza kufunguka mengi sana.
Niliambiwa nina matatizo ya moyo. Mi sio msomi sana na sio mtaalamu sana. Niliambiwa tu mishipa yako kutoka kwenye moyo, mishipa yako inayopeleka damu sehemu zingine imeblokiwa na mafuta. Kwa moyo wako unashindwa kufanya kazi vizuri ya kusukuma hizo damu kupita kwenye mishipa. Nikilala usiku naweza nikaamka nikawa nasikia huko maumivu sana hadi machozi yanatoka. Sometimes hadi nalia. Nasikia maumivu au napata ganzi za mikono. Mimi mikono yangu muda wote inatetemeka. Unaona hivi ilivyo. Ndio hivi muda mwingi inakuwa. Nikajaribu kuuliza wazazi wangu wakaniambia ndivyo ulivyozaliwa hivyo. Hata kipindi unakuwa ulikuwa unavunja vunja vitu nini, yani naweza nikashika chupa ya chai nikaiangusha, kikombe cha chai nikaangusha au sahani. Kwa mara nyingi vitu vingi nilikuwa nafanyiwa. Nakumbuka niliendaga Mbeya, nilikuwa na show Mbeya. Ilikuwa natakiwa ni perform na gitaa. So ulipofika muda wa kuperform na gitaa, nikawa nashindwa ku hold gitaa. Kwa sababu mikono ilikuwa inatetemeka sana. Kwa sababu kwanza nilikuwa na pressure ya show, alafu na yale maradhi yakawa yamenizidia pale kidogo. Ilikuwa ngumu sana kuperform mpaka nakumbuka meneja yangu ndo alikuja kuchukua gitaa akanipa, ndo nikaweza kushika. Nilikuwa nashindwa kuikota chini. Kuna asili ya kizunguzungu huwa inanitokea, lakini nikisha notice kwamba na hisi hiyo kizunguzungu, kuna namna ukishakuwa na experience ya kuperform unajua kuna sehemu gani unaweza ukasimama ukazuga kama unaimba kwa feeling, kumbe unasubiri ukae sawa ukaendelea na performance. Hizo vitu zinatokea. Akaniambia sana sana unatakiwa ufanye mazoezi, usile vyakula vyenye mafuta mengi. Wakaniambia pia kutokana una alama za sukari upunguze vitu vya sukari. Kwa hiyo nakulaga sometime, unajua hivyo vitu kuna muda huwezi kuvikwepa ila asili ile kwa wingi sana. Kusema ukweli sio Mungu, nikionaga mishikaki nakula hata mmoja au miwili, japokuwa sitakiwagi kula.